Yaani watu wa Mungu, natamani tujue kwamba kwenye nchi yetu ya Tanzania tunahitaji huu muhimili mmoja urekebishwe, yaani majukumu yake na utawala wake, ili upewe majukumu ambapo kwamba kila atakayeingia kwenye huo muhimili afuate hayo matakwa ya nchi, yaani kutoka kwa wananchi, maoni yao, kwamba ukiwa ni rais uingie kwenye kile kiti unakaa kutekeleza matakwa ya wananchi ambayo tayari atakuwa yameandikwa na kila mtu akiingia anafuata hayo, na sio kila rais akiingia analeta matakwa yake.
Ndio, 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 kweli kabisa. Mhm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Mwingine atatuletea matakwa yake ya kwamba sasa wanawake wote mwe mnavaa chupi kichwani.
Eh, eh, kweli kweli, mimi nakupata.
Kwa hiyo lazima Watanzania tuamke, tufunguke akili.
Watasema wataleta matakwa kwamba jamani, wabibi wote kuanzia miaka 70 wawe wanaolewa.
Eh.
Lazima kuolewa.
Mbona itakuwa vituko? Mabibi wote.
Sasa si kila rais anayeingia anaingia kwa matakwa yake.
Kila mtu analeta
Hapana,
Sasa akiingia ni mbibi, alafu yeye ana tabia hizo, anataka aolewe akiwa mzee, si
wabibi wa miaka eh, anaweza
hapana,
ataingiza sasa kwamba kama mimi ni rais
katunga kasheria.
hapana, hapana.
nimeolewa na miaka 70, alafu atawaambia wote mjichubue mvae mawigi
Na wazee wote wajichubue.
na wazee, si ndo? Hakuna mwongozo unaomuongoza, na ndio maana shida Tanzania hatuna mwongozo kwamba kila rais anayeingia anaingia na matakwa yake.
Hamna mwongozo, shida hamna mwongozo kweli. Mm.
Eh.
Kweli kabisa.
Utakuta rais aliyekuwepo nyuma alianzisha mambo ni mazuri, anayekuja yale yote anahesabu sifuri.
Mm. Mm. Eh, kabisa anaanza upya, yeah.
Kwa hiyo unakuta mali za nchi zinapotea, yaani unakuta mmeanzisha mradi huu, yeye amevuruga.
Na miradi haieleweki, baada ya kusema yani iendelezage.
Ehe, mawaziri hawa anasema hawa wote siwataki na wataka wa kwangu. Kwa hiyo hata kama wale mawaziri walikuwa ni wazuri, kwa sababu hamna kinachomfunga kwenye kile kiti, kwa hiyo anakitumia anavyotaka.
Kweli kweli,
Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akachagua mme wake akawa ni spika wa bunge, akampa akamteua, hamna kinachomfunga, akamteua kwenye nafasi zake zile 10, akamteua mme wake au mke wake kuwa mbunge, baadaye akampa uwaziri.
yeah, kwa sababu hamna kinachomfunga. Mm. Yeah, yeah.
Hata ukiongea hakuna kinachomfunga, hujampa mwongozo wa Tanzania.
Hamna. Yeah.
Mm.
Bibi, wewe si Mtanzania, uko tayari rais akiingia akisema muolewe na miaka 70?
Sawa kabisa. Hapana, siko tayari.
Sasa hauko tayari, umemwekea masharti yako wapi?
Eti hapana.
Sasa masharti, kwa sababu kila mtu rais anayeingia anakuwa na masharti ya kwake, kila mtu anakuja anakuwa na masharti ya kwake.
Kwa hiyo ndio tunasema sasa hata yani kama hutamwekea rais masharti, kwa hiyo kila atakayeingia atakuwa na masharti yake. Atasema mwingine wazee muolewe.
Lakini itakiwa waweke tu ratiba nzuri ya
Ehe,
Mhm.
kusema kila atakayeingia
eh,
Mhm.
afuate matakwa ya wananchi, sio matakwa ya kwake yeye.
Aha, ayo.
eh, eh.
Aha, kwa hiyo bibi unataka kusema kwamba tuandike matakwa tunayotaka wananchi,
Eh, eh. Tunayotaka wananchi, maana si
Tuweke mwongozo.
tuweke mwongozo ambao tutakuwa tumeandika kwamba
hata kura tunataka sisi wenyewe kumchagua rais,
kwa sababu kura tunampa sisi wenyewe.
tunampa sisi wenyewe.
Kwa hiyo ina maana tunatakiwa tumpe ya kutuongoza kwamba sisi tunataka uyasimamie 1, 2, 3.
Ndiyo, ndiyo. Mbona wakati wa kiapo anasema nitawatumikia wananchi walionichagua.
Sasa
Ah, mbona tunamtumikia sisi sasa?
Eh,
sasa ina kwamba atawatumikia lazima, ina maana muwe mmeweka yale ambayo mnataka watumikie. Kwa hiyo muamke sasa, muandike mnataka awatumikie kwenye yapi?
ana
Mimi naomba tu kama ni ya kuandika waandike haya kwamba
Mhm. Mhm.
rais, yani yale mambo ambayo rais akayakute pale, ayakute kwamba rais awe mzalendo, alafu ni awe akishakuwa mzalendo, ina maana atapenda watu.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Cha kwanza kabisa atapenda watu, na akishapenda watu, ina maana hata ataangalia namna gani ya kuwasaidia wananchi wake.
Ndio. Mm.
Kama ni elimu, hataleta elimu ya kikoloni, ataleta elimu ya kisasa ya kileo kwa ajili ya kuendeleza nchi yake.
Ndio. Mm. Ndio.
Mi nafikiri yani ni hivyo, akishapenda watu
Mhm.
mm,
atafanya hivyo, ataanza kuleta ajira za hapa na pale, kwa sababu kwa mfano kama bandari, niweke mfano tu, ni mfano tu, kwa mfano kama bandari hapa, angeweka kama angekuwa ni mzalendo, angeweka wazawa wafanye ubunifu wa hapa na pale, tungekuwa na haya toka mwanzo, lakini sio saa ile, tungekuwa nayo toka mwanzo, ila saa hizi tunataka angalau yarekebishwe angalau yani pale bandarini pangekuwa na wazawa ambao sasa wanaumiza vichwa, wanabunibuni hapa na pale.
Mm. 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 Mm.
Akiona huyu hawezi kutekeleza vizuri, anaondoa, kwa sababu tunataka mtu yule ambaye atatekeleza,
mm,
Mm.
asiyefuata Basi atupishe katika kiti hicho.
Mm.
Tunataka miongozo saizi iwepo.
Mm.
Kila rais akifika pale awe anasoma cha kwangu mzalendo.
Mwongozo unasemaje?
Ehe, wewe cha pili. Mimi cha kwanza mzalendo.
Mimi cha pili kweli awe ana hofu ya Mungu, maana akiongoza kwa hofu ya Mungu atajua kwamba hawa watu ni watu wa Mungu, hawa watu nijue maumivu yao, hawa watu nijue wanahitaji kupata amani kupitia nchi yao, hawana nchi nyingine.
Okay. Oh. Mm.
Na ndio maana unakuta mtu anaongea tu anasema kama unaona tunakutesa kwenye nchi ya Tanzania, nenda Burundi.
Mm. Kwa sababu hana hofu ya Mungu.
Hana hofu ya Mungu.
Nashukuru kwa kunikumbusha kitu hicho. Hicho ndo cha kwanza kwanza.
Mm.
Hicho cha kwanza, ehe, awe na hofu ya Mungu.
Cha kwanza kabisa,
Alafu cha pili awe mzalendo.
mzalendo.
Yeah.
Mtu akishakuwa na hofu ya Mungu atawajali watu, atatenda kila jambo jema kwa kila mtu, kwa sababu anasema unachotaka wewe ufanyiwe ndicho utakachomfanyia mwenzio.
Yeah, nakupata vizuri. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo amini kwamba hata hiyo bandari unayoiongelea, yani alimadam atakuwa na hofu ya Mungu, wale atakaowaweka atawaona kwa jicho la Mungu kwamba ni yupi anayestahili pale, kwa jicho la kufanikisha, kwa sababu tayari ana hofu ya Mungu, ataona na mengine.
La mafanikio. Yeah, jicho la kufanikisha. Lingine? Lingine la tatu.
La tatu, anatakiwa awe ni mtu ambaye yuko tayari kujihatarisha yeye.
Aha. Sasa nani wa kujihatarisha yeye?
Ndio tunataka sasa kwenye mwongozo huo utakaoweka
Aha.
kwamba wewe uwe tayari, kwa sababu kuongoza watu ni kujitoa, kwa sababu unaposema ninaapa kwenda kuwatumikia wananchi, sasa kama unaenda kumtumikia mtu ujue kwamba kuna hatari.
Eh, eh. Mm. Yeah.
Kama unanitumikia mimi nikiwa nalengwa risasi, siwezi kujitanguliza mimi.
Kama mnavyoona sisi tumeshalengwa risasi, ishatupiga kwa sababu tunatumikia watu.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Yeah. Na la nne, mtumishi, mi napenda iwe anapenda kulinda rasilimali za nchi.
Mm. Za nchi, sawa kabisa.
Yaani hicho, yaani lazima awe analinda
We sawa kabisa ya kulinda.
Mm.
hivi vitu vije vibaki milele vya wazawa. Kama wanakuja kuwekeza watu, wawekeze kwa vitu vingine. Kwa mfano waje wawekeze labda viwanda vyao vya nguo, viwanda vyao vya nini, lakini sio rasilimali zetu hizo, hapana.
Ndiyo, lakini mimi sikatai. Sasa hata unaposema wewe rais unataka uwekeze rasilimali za nchi kwa watu, fikiria wewe uko kwenye madaraka miaka 5 na sio wewe milele.
Mm. Tena hata 10 ni michache, yani hata kusema 10.
Kumbuka hizi ni rasilimali za wananchi.
Mm.
Sasa kama wenzio waliokuwa nyuma wangekuwa wanarasimisha hivyo kwa watu, ungekuta kitu wewe?
Kingebaki kitu?
Si usingekikuta kitu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo ifike mahali tuweke miongozo ya hasa hichi kiti cha rais, huu muhimili wa rais uwekewe mwongozo.
Ya kisi. Kwa sababu ndio, kwa sababu hao wengine mihimili ya nini bunge na tume
Sasa na bunge nao lazima tuwawekee miongozo, kwa sababu kuna mambo mengine na wenyewe wanapiga tu makofi, wanapigiana kula ya ndio au hapana.
wazingatie wazingatie mwongozo wote, yani mihimili yote mitatu hii izingatie hivi vitu
Mm. Hii mihimili mitatu
Alafu
vingapi?
vinne
Vinne.
kingine inatakiwa rais usiwe mtu wa kupelekeshwa.
tulivyovitaja. Mm. Mm.
Yaani kila mtu atakalo kuambia we unakubali, unaitika tu.
Bibi,
Sasa akikwambia kachinje mtu tachinja, maana
Oho.
utakubali sasa?
unapelekeshwa. Kwa hiyo akisema
Sasa kama hamna mwongozo
Utakubali?
kachinje mtu tachinja. Rais inatakiwa uwe na kipimo, ndio maana inatakiwa wewe uwe na Mungu,
Utakubali?
sana,
unamuomba Mungu kila siku atakuongoza. Maana hapo ukiongozwa na watu hutaiongoza nchi.
unajua ndio maana bibi, nimekuelewa.
Soma hapo kwanza.
Mwingine anakuonyesha ili ufanikiwe, wakuchukia watu, we ujielewi.
Aha.
Ah, we bibi kwanza, we bibi kwanza.
Hey, we ujielewi, unasema ananipenda huyo, ananishauri, kumbe anataka watu wakuchukie.
Mm.
Bibi, kumbe ulikuwepo toka kipindi gani wewe? Cha Nyerere?
Hey,
Yaani toka kipindi cha Nyerere, Nyerere anaongoza.
Wakati Nyerere anaingia anaanza kuongoza kipindi cha uhuru,
tulikuwepo, tulikuwepo.
Ehe.
kuna utofauti na sasa hivi,
Tofauti kabisa,
Kwa nini sasa?
tofauti.
tofauti kabisa. Unajua rais akiongozwa na wenzake, sio akili zake, lazima atapotoka.
Mm. Mm. Aha.
Maana wale wanaomuongoza hajui wanampenda au hawampendi. Ndio maana Mungu aliweka moyo huyu, usijue anayokuwazia mwenzio.
Aha.
Angejua kwa huyu ananiwazia vibaya au vizuri, asingekuwa anafanya hivyo.
Hilo neno hilo bibi, neno hilo longa, ngoja tusome kwenye Biblia Isaya mlango wa 9 mstari wa 16 anasema,
16. 16.
kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Mhm. Mhm.
Ni kweli
Kwa hiyo ukiongozwa na rais aliyepotoka, atakaye kupotosha
Ni kweli
tunaangamia.
utaangamia.
kweli.
Kwa hiyo lazima tupige kelele
Lazima tupige kelele kwa sababu hatutaki kuangamia.
kabisa.
Mimi kama mimi sitaki kuangamia.
Hata mimi sitaki
Ingawaje tayari mtoto
Hata mimi
kuangamia,
wangu
mzee sitaki kuangamia, sitaki kuangamia
tayari alishaangamia,
ni kwa sababu
kabisa,
hatukupiga kelele za kutosha, lakini tungeweza kupiga kelele toka mwanzo, hata walioathirika pia nao wengine wasingeweza kuathirika.
na ni wengi waliouliwa.
Na sasa kama wengine wameshaathirika huko nyuma, na mimi nikaja kuathirika saa hizi, wengine huko mbele hamtakwepa. Kwa hiyo ndio maana tupige kelele,
Watanzania, hebu tuamke. Watanzania tuamke, tumwekee miongozo hiki kiti, huu muhimili wa rais.
tutengeneze mfumo.
Tutengeneze mwongozo utakao muongoza huyu rais akikalia. Yaani unaposema rais kile ni kiti, sio mtu. Kwamba huyu rais akiingia anatakiwa afuate mwongozo wa kuongoza nchi 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kweli.
Yaani kwenye mamlaka awe na mamlaka yapi, upande wa fedha, upande wa watu, upande wa rasilimali za nchi.
Asije kawa naamka wewe fata hivi,
Ukija muhimili wa ubunge nao lazima, yani wa spika wa bunge nayo kuwe na miongozo.
Maana unachaguliwa na watu, maana unachaguliwa na watu, inabidi na matakwa uchukue ya watu.
asije kweli asije kanani
Unajua tunaweza tukapata rais siku nyingine akamwambia hizo figo zote nalasimisha kwa watu, zinahitajika India, nishawekeza.
tayari nishawekeza.
Mm.
Utasemaje?
Sasa kama kuna mikataba nasikia sijui nani anazungumza kwamba mikataba kama huu ni mmoja tu ambao umevuja, mingine hiyo hatujui.
Ndio umevuja. 19 hatuijui.
Hiyo mimi inaniumiza sana kweli.
Hivi figo zetu ziko salama kweli?
Mungu tusaidie jamani.
Sijui.
Mimi hapo kwenye figo huko hizo mbuga za wanyama na mashaka, kwa sababu wananchi wa Tanzania hatujamwekea mwongozo huyu rais anapoongoza akae kwenye nini. Hebu tujifunze kwa watu wa Marekani.
Ina maana tulipotoka toka mwanzo, toka enzi za kina bibi hapa walikuwa wamepotoka huko kwa sababu walishindwa kutengeneza muhimili ama walishindwa kutengeneza mfumo.
Lakini ukiangalia kipindi cha kina bibi huko Nyerere walikuwa na hofu ya Mungu kidogo.
Tuseme ndio, lakini bado huku mbele ilitakiwa, Nyerere alikuwa na hofu ya Mungu ndio, lakini ilitakiwa nao wapige kelele kwamba mzee hatujui atakaye kuja, tunaomba tutengenezee mfumo sasa ambao kila atakaye kuja apite humo tu,
Nyerere alikuwa na hofu ya Mungu.
Asipite kwingine. Na ndio maana anasema atakuja asiyemjua Yusufu.
kwa sababu mambo haya tuliyotaja hakuna
Kumbe Biblia iliandika.
Unajua kula wanatuomba sana sana kula, lakini mambo mengine wanaamua wao wenyewe.
Na wanapita huko.
Na ukitoa maoni
Sasa
Eh, eh, eh.
wanakukimbiza mara jela, mara central, mara vibao, mara ngumi,
Wakati alikuwa
ukiweka bango
mara makofi.
anatuomba kula, alikuwa anatuomba kweli
ueleze changamoto
Uchafu,
kweli.
ulizonazo hawataki.
uchafu, uchafu.
Eh.
Yaani kwa hiyo ina maana rais atakayekuja mwingine huenda atasema msiongee hata shida mlizonazo.
Ukiweka bango la kumsifia basi weka ni usafi.
Sasa si unaona alisema sitaki mabango, sitaki kujua shida mlizonazo.
Jamani,
Inatosha kumweleza mkuu wenu wa mkoa.
sisi hatusemi sijui nani na nani. Tunachotaka, tunataka uweko mfumo ambao kila rais atakayeingia madarakani kiweko kitu atakifuata.
Ndio.
Yaani hiyo mihimili minne hii, kwa mfano mzalendo,
Mihimili mitatu. Miongozo.
mfumo, miongozo mitatu. Mfumo, yani awe mzalendo, alafu awe na hofu ya Mungu, alafu awe mlinzi wa rasilimali za nchi.
Na hofu ya Mungu. Analinda maslahi.
Sasa akizishika hizi zote tatu, yani kama mtu atacheza humo, basi tutaona Tanzania inaenda mbele, hairudi nyuma. Kama hivi unakuta mwingine ameikimbiza, imefika hatua fulani. Sababu tukishasema hivi amchelewe kusema Magufuli. Yaani nasema hivi, kwanza anzia Nyerere kule. Utakuta amekimbiza, imefika hatua fulani, anakuja huyu anakimbiza, anavutia nyuma. Utafikiri sisi mizi na nini?
Nyuma. Yani.
Vitu gani vile ambavyo kingine kinakimbiza, mwingine anaenda kukichukua na kirudisha tena huku.
Mvutia nyuma.
Mwingine anakimbiza na kile. Kwa unakuta tunacheza pale pale. Tujifunze kwa hao wa Marekani. Mbona wao wameweka
Hey.
Wangekuwa kwanza
miongozo?
Kama wenyewe wanavyosema demokrasia, lakini yale mambo ya nchi hawabadilishi, hata
wangeongoza kimungu, wangeongoza kimungu.
Hawabadilishi.
hawabadilishi. Kila rais anayeingia anaingia anaongoza kwa ile miongozo iliyowekwa pale. Atakalia kiti lakini miongozo ile pale.
Wasingebadilisha kwa sababu hata kula mbona hawabadilishi? Kusema tubadilishe kula, wachaguage wenyewe, wasichague wananchi. Sasa wanatuuzisha hata sisi wananchi. Kwa hiyo yote na sisi wananchi tujue,
Kwa hiyo hata hiyo mikataba itakiwa wananchi tujue, mbona mtakapokuja
tujue maana hata kula wanatuomba sisi ili tuwapigie kura.
ila mikataba ya kwa hatuko kwenye rasilimali za nchi hatuko.
Kwenye mkataba, kwenye hela hatuko tena, hatuko. Hatuko.
Yaani chochote kile cha serikali hatuko, ila kupiga kura tuko.
Hebu Watanzania tufunguke macho na akili, tuone wenzetu wa Marekani kwamba rais anapoingia haingii kwa matakwa yake, kwamba leo nitamteua yoyote ninayemtaka mimi, nitampa ubunge, alafu nitampa uwaziri, alafu mwisho wa siku nitaamua kwamba hizi rasilimali napeleka watu watawale, naweka watu wawekezaji na nazitumia ninavyotaka.
Hapana jamani, sisi tumalize kwa kusema kwamba tunataka iweko miongozo.
Ndio.
Kwa sababu atakuja huyu mlevi, ataleta ulevi wake. Atakuja huyu mzinzi, ataleta uzinzi wake.
ataleta uzinzi,
Atakuja huyu mgomvi, ataleta ugomvi.
Mwizi.
Atakuja mwizi, Ataleta wizi.
Ataiba. Na tukumbuke vizazi.
Na akishaiba kule juu, huku chini hawaoni shida kuiba.
Hawaoni shida.
Asipoiba kule juu, huku chini kote.
Ikiharibika system ya juu mpaka chini.
Kwa hiyo iweko miongozo itakayolinda kabisa, na waweko watu wazalendo wenye hofu ya Mungu ndani yao, ambayo kwa mfano mimi ukikaa na mimi ukitoa rushwa na kusemelea. Yaani ukikaa na mimi ukitoa rushwa tunakusemelea moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu sipendi unafiki, hata wewe nikifanya chochote nisemelee. Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi, yani sipendi kufanya vibaya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naona dakika zetu zimekwenda zimekimbia. Lakini yetu yalikuwa ni hayo na kero zetu kama wananchi
Ni hizo.